Crazy Rocket now available on PMBet.
Yule ambaye anaongoza njia ndo kuna wakati anakutana na kigingi, anasafisha, anakwenda.
Anakwenda mbele.
Yes, kwa sababu yule mbele kule hana ramani, yeye ndo anatengeneza njia.
Njia.
Huyu anayekuja kutoka nyuma kwake yeye inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari njia imetengenezwa.
Rahisi. Hivi na ukiangalia namna ambavyo utendaji wa kazi unavyoendelea kwa maafisa habari wote wa vilabu mbalimbali, na wewe vile ambavyo unafanya, mmetangulia sehemu kubwa, unajiona ni afisa habari wa namna gani kwa maafisa habari wote hapa? Tuanzie nyumbani tu.
Kwanza kitu kimoja, maafisa habari wote walikuwa wanaitwa maafisa habari ama wameajiriwa kama maafisa habari na nini. Simba Sports Club ika introduce meneja wa habari
Habari
na mawasiliano Okay.
na mawasiliano Simba Sports Club. Waliobaki wote wakaja na wenyewe wakaanza kujiita meneja habari na mawasiliano
Habari na mawasiliano
Wameiga pia na hilo.
wa Simba Sports Club. Sijui mnanielewa eh?
Tunakuelewa.
Ehe. Tafsiri yake ni kwamba wote hawa wanaangalia Simba wanafanya kitu gani. Before hapo hakukuwa na meneja habari,
Habari.
Kulikuwa na afisa habari.
Maafisa habari na vitu kama hivyo. Lakini hata hivyo hivi sasa kila afisa habari naye anajiita meneja habari na mawasiliano.
Meneja habari na mawasiliano.
Hata kama siku ya kutangazwa alitangazwa ni afisa habari, lakini hivi sasa na wenyewe anajiita meneja
Mameneja.
Meneja.
habari. Yes. Kwa hiyo hiyo ni inakupa taswira peke yake ni kwa namna gani wanatuiga pakubwa.
Kumbe Simba ndio game changer.
Sisi ndo kinara wa kila kitu mama, tunaongoza kila kitu kwenye nchi hii.
Hivi
Nimekuja hapa nimeona kumbukumbu nyingi zaidi, historia ni nyingi kwelikweli, vikombe.
Ya sasa umemaliza kabla ya kwenda kwenye kumbukumbu?
Eh? Ya sasa.
Mi kuna moja, bado nataka
Nimeona kumbukumbu, kuna kitu.
Soma maswali yako.
unizungumzie. Hivi Ahmed Ally, huku nyuma kuna afisa habari yoyote alishawahi kukuinspire kabla ya kuwa msemaji? Kwa maana namna alivyokuwa
Kutamani kuwa msemaji.
anaendesha idara yake, labda ukasema kupitia huyu mi ananishawishi.
Huko nyuma hawakuwa na idara.
Basi tuseme kwa upande wa usemaji,
Huko nyuma hakukuwa na idara, alikuwa tu ni msemaji, yeye kazi yake ni kuzungumza.
kuzungumza.
Hakuna Instagram, hakuna sijui nini. Yaani sasa unakuwa na idara, una idara ya kitu gani?
Sawa, ushawishi.
Wapo watu ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri kabla yangu, mtu kama Masau Bwire amefanya kazi nzuri na kuna wakati unavutiwa na kazi yake, ubunifu wake wa maneno, namna ambavyo anaizungumzia na kuipigania timu yake mpaka anafikia pointi yeye ndo anakuwa star wa timu kuliko timu yenyewe ama kuliko wachezaji. Yaani inafikia wakati mtu anasema tunakwenda kucheza na Masau Bwire. Yaani they don't mention ile timu ambayo wanakwenda, mtu anajua Masau Bwire. Kwa hiyo watu kama hawa kuna vitu vya umuhimu ambavyo unavichukua na wewe unaviongeza kwenye career yako. Mtu kama Tobias Kifaru Ligarambwike naye amefanya kazi kubwa sana na ndio afisa habari kiongozi Tanzania, kwa sababu yeye ndio katika waanzilishi wa maafisa habari, naye ni mmoja wapo. Na kuna vitu unajifunza vile vile kutoka kwake, namna ambavyo anaizungumzia timu yake, anaibrand, timu ikipitia nyakati ngumu kiasi gani, namna ambavyo anakuwa yuko flexible kubadilika badilika. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa hao na vitu vingi ambavyo nimevichukua kutoka kwao.
Simba ishawahi kutoa machozi? Kasikia uchungu kalia.
Nalia.
Unalia kabisa.
Mechi gani ilikuliza semaji?
Ziko nyingi. Katikati hapa tumeyumba yumba.
Unaikumbuka?
Kwa hiyo unalia.
Ni ile ya saba au? Ile ya saba ilikuliza?
Saba? Saba gani?
Zile goli saba zile mpaka mabango yakawekwa.
I mean tano. Tano.
Hatujawahi kufunga saba mama.
Si zile home and away.
Umetumwa.
Ahmed, unasema ni mtu dume sana, ufungwe, ushinde, lakini bado utazungumza na utaongea na wanasimba. Unawezaje kuhimili pressure pengine pale Simba ambapo imepitia katika kipindi kigumu hapa kati?
Kulia nishalia sana.
Mimi nataka kufahamu semaji, mechi gani ilikuliza?
Nishalia sana. Ziko nyingi.
Unayoikumbuka?
Sare ya Kagera Sugar na Simba nililia. Sare gani nyingine ilinikwaza?
Au ile ya juzi?
Sare moja hapa.
Nipe mchezo wa mwisho wa ligi kuu.
Sare ya Simba na Mtibwa Sugar Manungu.
Ndio ulilia.
Na yenyewe nilimwaga, sio kulia, nilimwaga machozi. Sio wakati machozi yanatoka tu.
Vibaya mno.
Huwezi kuacha kuwa na uchungu timu inapopitia nyakati ngumu.
Semaji bwana.
Yes.
Kuna makombe mengi hapa semaji. Kombe gani ambalo una historia nalo?
Yote si mimi si Simba, kwa hiyo.
Ambalo ulikuwepo kabisa hapa, mimi nimeingia Simba na hili na historia nalo.
Alafu hapa makombe mengi mapya hayapo najua Pamejaa.
Hapa mapya hayapo. Sawa sawa. Pamejaa. Kuna picha moja.
Tunataka tuikodi Dar es Salaam nzima, tujenge nani kabati letu
Kabati la makombe.
ambalo litajengwa kuanzia Chanika kuja mpaka hapa Oysterbay kwa ajili ya makombe.
Kwa ajili ya makombe tu.
Tunakoelekea huko
Ni pabaya mno.
patakuwa hapatoshi.
Kuna
Ulizungumza, umesema mchakato wa kuijenga Simba mpya upo karibuni kukamilika, masuala ya miundombinu yote imemwachia bosi tajiri Mo Dewji. Pengine labda kwenye hapo sekta ya miundombinu tumesikia na mpango wa ujenzi wa kiwanja cha Simba umefikia wapi, pengine ukikaa na matajiri na mabosi?
Mohamed Dewji anakusudia kufanya maboresho makubwa hasa kwenye miundombinu, na target yake yeye ni kujenga viwanja vya mazoezi kwa timu zote mbili, kwa sababu hivi sasa Simba tunatumia fedha nyingi sana kukodi viwanja. Under 17 tunakodi kiwanja, under 20 tunakodi kiwanja, Simba Queens tunakodi kiwanja.
Simba Queens.
Na ukisema timu zote hizi tatu plus senior team zitumie uwanja mmoja ule wa Mo Simba Arena, utawahi kuchoka vibaya.
Utazidiwa sasa.
Kwa hiyo pale wanafanyia senior team peke yake, wengine tunakodi. Sasa tuna mazoezi yanafanyika kila siku, maanake kila siku una kodi. Na viwanja kwa Dar es Salaam hii ni deal kweli kweli, yani ni issue hasa. Kwa hiyo ni expensive mno kukodi viwanja. Kwa hiyo target ya Mohamed Dewji ni kutengeneza training facility ambayo imekamilika sana. Anataka kujenga viwanja vinne ambapo kila timu itakuwa na uwanja wake na kiwanja kimoja ambacho kitakuwa ni cha nyasi bandia. Hiko kitakuwa ni maalum. Mnapotaka kwenda kucheza kwenye mechi ya nyasi bandia ndio mna train katika uwanja huo. Kwa hiyo viwanja vitano vitajengwa vya mazoezi. Lakini nataka kujenga hostel kwa ajili ya timu zetu zote nne. Kwa sasa hivi timu zote nne zina kodi hostel. Very expensive. Club inaingia gharama kubwa sana. Sasa Mohamed Dewji anataka kujenga hostel za senior team, hostel za under 20, za Simba Queens pamoja na under 17. Lakini anataka kujenga ofisi. Walimu wawe na ofisi zao pale pale kwenye training facility. Wakimaliza, unajua siku hizi walimu ni wa kisasa sana. Walimu wengi wana makompyuta kompyuta. Kwa lazima tuwe na ofisi ya walimu ambayo walimu wakifika asubuhi wanaingia wanafanya fanya mipango yao, baada ya hapo wanaenda kwenye. Anataka kujenga vile vile gym ya kisasa ambayo itakuwa na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Bwawa la kuogelea, unajua kuogelea pia ni sehemu ya mazoezi, eh? Nyinyi ndio mmefundishwa swimming pool ni anasa. Lakini swimming pool ni katika vitu muhimu ndani ya nyumba vinapaswa kuwepo.
Inasaidia nini katika mwili?
Sahihi kabisa.
Baba yako hakujenga, lakini wewe ukipata hela jenga swimming pool. Sawa, na nisikiliza lakini
Tunakusikiliza.
Nakusikiliza.
It's very important kuwa na swimming pool ndani ya nyumba.
Wewe unalo au upo mbioni?
Mimi mtu wa kisasa wewe. Kwa hiyo tutajenga swimming pool pale. Lakini plani ni kutengeneza maeneo ambayo watu watakuwa wanakuja na kuenjoy kutoka nje ili kugenerate kipato kwa club. Yaani kutakuwa kuna sehemu ambayo ina michezo ya watoto. Kwa hiyo watoto wa Bunju Bunju wale Boko, Mbweni, Bagamoyo wanakuja, tunakwenda Simba we, yeah.
Wanakuja
Wanakwenda kucheza. Kutakuwa kuna sehemu kwa ajili ya vyakula na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile Mo Simba Arena ama ile Bunju Complex baada muda itabadilika sana. Sasa swali kubwa la watu ni kwamba kwa nini sio kiwanja cha mechi? Ndio swali kubwa la watu liko hapo.
Wanalojiuliza.
Yes, ukitazama kwa wiki Simba anacheza mechi mara moja, ambapo gharama za kukodi uwanja sio kubwa sana.
Okay.
Lakini kwa wiki Simba inafanya mazoezi Chukua siku 7 za mazoezi ya Simba Senior Team, chukua siku 7 za Queens, siku 7 za under 17 na siku 7, jumlisha hapo unapata siku 21.
Mm. Simba Queens. Mm.
Toa Simba Senior Team ambayo tayari na uwanja wake. Hizi timu tatu zote zinafanya mazoezi siku 7 kwa wiki, maana yake ni siku 21. Siku 21 mara kukodi, unaweza kuona mzigo ni mkubwa kiasi gani.
Kabisa.
Kwa target ya kwanza ya Mohamed Dewji ni kuhakikisha Simba inakuwa na facilities zake za na kwa mfano ukienda Morocco, Wydad Casablanca hana uwanja wa mechi, ila ana training facility ya viwanja visivyopungua 8 viko sehemu moja.
Mhm. Nane.
The same to Raja Casablanca. Safari hii hatuna safari ya Morocco.
Mm.
Ningekupeleka Morocco
We, ungembeba Betha ungeenda naye?
Ungenipeleka eh?
Betha, tungeenda Morocco nikakuoneshe.
Mm.
Wenyewe uwanja wa mazoezi wanatumia Mohamed wa tano ambao ni uwanja wa manispaa ama uwanja wa serikali, unaweza kusema hivyo.
Ndio.
Hivyo hivyo kwa Raja Casablanca. Hata Al Ahly mwenyewe ukienda Al Ahly ana eneo kubwa vibaya mno.
Ah, kabisa.
Yes, yeah.
Unaitikia umepaona?
Asa mimi si mwana soka Ahmed lakini.
Aya, unavyoitikia kabla umeona.
Yeah, tumepaona.
Unanisindikiza.
Mimi kwani una uhakika gani kama sijai kwenda?
Hujawahi kwenda Misri mama.
Nishawahi shekhe mimi. Sio mwenzio.
Kwa hiyo wana eneo kubwa Al Ahly, wana mpaka hoteli, wana vitu mpaka maduka, yani ni hatari ukienda.
Ehe. Mm.
Lakini hawana uwanja wa mechi.
Wa mechi.
Wana training facilities zote.
Okay.
Kwa hiyo muhimu ni training facility kwa sababu ndizo ambazo zinachukua gharama kubwa. Nikikwambia gharama ambayo tunalipa hostel
Mhm.
Mm.
kwa Simba senior team, wao utakimbia hapa mpaka Morogoro bila kusimama.
Mhm.
Inaashiria Simba hela ipo sana, inatumika sana.
Hela ipo, hela ipo. Kwa hiyo cha kwanza anachotaka kufanya Mo ni kuokoa hayo mabilioni ya
Mm.
Mabilioni ya pesa
fedha ambayo tunayatumia kwenye kukodi na kupanga vitu mbalimbali.
Ndio.
Na mchakato huo sasa utaanza punde tu mara baada ya mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba utakapokamilika.
ya Simba.
Kwa hiyo tuwaombe viongozi wetu wakamilishe huo mchakato ili tuende kwenye ujenzi wa hicho ambacho Mohamed Dewji.
Mhm.
Na niseme tu hela iko tayari.
Iko tayari.
Yeah.
Yani hii sio mipango yangu mimi na wewe.
Mm.
Ehe.
Ya tunapanga alafu
Hakuna kinachofanyika.
Napanga maneno. Ehe.
na matajiri wanasemaga mipango sio matumizi.
Mm.
Matumizi, mipango sio matumizi.
Sasa tajiri, kwa tajiri sio hivyo.
Mm.
Ehe.
Tajiri kwa?
Yaani tajiri mpango na matumizi vinakwenda sambamba.
Mpango na matumizi.
Eh.
Hela ipo.
Na
Hela ipo ya kutosha.
Yaani mchakato ukikamilika tap, Simba ikawa imekamilika kwenye transformation yake.
Mm. Mm.
Lakini swali linaweza likaja, kwa nini transformation imekuwa ya muda mrefu?
Ya muda mrefu.
sana.
Na wengine wamekuja wamemaliza kwa haraka mchakato wao, japo hatuna uhakika kama umekamilika.
Ndio.
Tunarudi pale pale nilipokuambia mtoka nyuma,
Mm.
Sio?
mtoka nyuma hakosei.
Ndo anapata njia.
Hakosei. Mm.
Tayari Simba tulishaanzisha michakato ya mabadiliko ya uendeshaji ndani ya klabu.
Mnagezwa vingi. Mhm.
Kwa hiyo waliokuja walikuwa wana njia nyepesi ya kupita kwa sababu tayari Simba tumeshatengeneza ramani. Kwa wenyewe wanakuja mle mle tu, okay, BMT, toka BMT Rita, toka Rita sio unakwenda FCC, FCC
Mm.
Eh.
unakwenda TFF tayari. Lakini sisi mwanzoni ilikuwa hauna, yani mbele ni giza. Kwa hiyo ni wewe uwashe tochi upate njia ya
Mm.
Mm.
kusonga mbele.
Ya kusonga mbele. Unajua semaji, wakati nakuuliza kuhusu kwamba Simba ilishawahi kukuuliza, nilikuwa na maana.
Kwa mm.
Kuna hii mada ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, au niseme minong'ono ambayo imekuwa ikitajwa sana kusema kwamba bwana Ahmed Ally huyu huku ni kimvuli tu, lakini mapenzi yake yako upande wa pili. Na kuna picha moja ilikuwa inasambaa, kuonekana umeshika kombe ukiwa pale Jangwani. Semaji, hii unatuweka vipi hapa? Ama unajibu vipi wale ambao walikuwa wanazungumza kupitia mitandao ya kijamii?
Wewe kwa kuniangalia,
Mimi sasa.
mimi naweza nikawa nyuma mwiko. Wewe kwa kuniangalia.
Kwani mtu nafikiri kwa muonekano anatoa jibu Ahmed?
Kwa hapa. Kwa hapa. Kwa hapa nakuona ni Simba.
Niangalie tu nilivyo yani. Anzia hapa.
Akili,
Alafu njoo kwenye muonekano, kila kitu.
muonekano, maisha.
Unafikiri.
Kwa nini hapa semaji? Upande wa pili kwani hapa vipi? Kwa nini umezungumza hapa?
Mhm.
Kwani kuna wengine hapa hakuna?
Ndio nakwambia wewe maswali mengine mnaweza mkanisaidia kujibu hata nyinyi ndugu zangu.
Tukayajibu.
Kwa kuniangalia mimi. Unajua iko hivi, wale watu wanajulikana.
Kimuone tu hivi.
Yani mtu wa nyuma mwiko, yani ukimuona kabla hajasema chochote unajua yule nyuma mwiko.
Ukimuona tu. Labda tumzungumzie labda Hashim Ibwe kwa kumwangalia na Azam.
Yani mtu yule, yani kabla hajasema chochote yule nyuma mwiko. Ukimuona tu atakapozungumza sema yule nyuma mwiko lialia.
Umesema una historia na Simba kitambo sana, umejiunga kwa sababu shabiki. Ile picha ilikuwaje?
Wewe umekuja hapa Simba Sports. Ukichukua hilo kombe ukapiga nalo picha
Kama mwandishi.
Kama mwandishi.
Okay.
Itakuwa mbaya.
Kama mwandishi.
Kama mwandishi.
Imeenda kufanya utembezi Simba.
Sio vibaya. Sio vibaya.
Sio vibaya.
Ukipiga tu picha hapa. Sio vibaya.
Kwa na mimi haikuwa vibaya kupiga picha na kombe la nyuma mwiko.
Ni picha ambayo unaijutia pengine
Sijutii.
Hujutii.
Haujutii?
Sijutii hata kidogo, sijutii.
Kweli? Maana wanatumia kama fimbo sana kukuchapa.
Ya kumchapa Ahmed Ally.
Sio fimbo. Unajua behind all this ni kwamba wale watu wanatamani sana kunipata. Yes. Yaani huo ndo ukweli ambao
Wanakutamani.
wanatamani. Yaani wale wanatamani wawe na msemaji mimi.
Sio viongozi, sio mashabiki ama?
Watu wote wa nyuma mwiko kiu yao ni kumpata Ahmed Ally.
Na wewe unawaambiaje sasa kama wanakutamani?
Hawezi kunipata.
Kwa gharama yoyote ile, ukiweka hela yoyote ile.
Hawezi kunipata.
Hata hiyo ni pesa kiasi gani?
Hawezi kunipata. Ni sawa na kupeleka bahari Morogoro.
Mashabiki walikuwa wanatuma maombi sana, tunaomba Ahmed Ally aje, aje.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Huwezi.
Kwa hiyo mimi nilienda pale nikiwa kama mwandishi zamani 2012 nadhani.
Hivi
Muda sana.
Amjaja town nyinyi.
Tulikuja bwana semaji.
Ni boni ya hiyo bwana.
Boni ya
Ndio tulikuwa hapa town.
Hospitali gani?
Temeke.
Amana.
Amana.
Haya, Temeke ni Amana.
Temeke.
Osho wa mjini.
Kwa mjini nyinyi eh?
Vibaya mno.
Ndio maana mmechangamka.
Semaji.
Kwa hiyo kama mwandishi
Okay, ndio.
tumekwenda pale kwenye kazi. Lile kombe wameshinda, ndo ligi imetoka kuishaisha hapo. Wameliweka pale sebuleni kwao. Kwa hiyo kila anayekuja
Ambapo sasa hivi ndo makao makuu.
Makao makuu tangu zamani.
Kitambo toka inaanza.
Kwa hiyo kila anayekuja anakwenda kupiga picha pale. Kila anayekuja anakwenda kupiga, anayetaka lakini.
Anayetaka.
Lakini haikuwa bure, ilikuwa unalipia shilingi 1000.
Unatoa hela.
Sina kumbukumbu ile 1000 ilikuwa ni ya klabu ama ya mpiga picha. Yaani sijajua walikuwa ndo wanachangia, ni chanzo cha mapato wanachangisha. Na mpiga picha alikuwa mzee mmoja anaitwa Makongoro.
Mzee Makongoro.
Makongoro.
Sijui bado yupo yule mzee.
Yeah, bado yupo. Tupo naye.
Yupo.
Sijamuona siku nyingi sana.
Yupo.
Yupo, yupo sana.
Yupo eh? Ehe.
Pengine itakuwa mpiga picha ile.
Anakupiga. I'm not sure. Kwa sababu kipindi kile njaa ilikuwa imewatamalaki.
Kipindi cha bakuli eh?
Kwa hiyo unatoa 1000 unapigwa picha. Baadaye Makongoro anakutumia ile picha.
Anakutumia ile picha.
Na mimi nikachukua ile picha nikaiweka kwenye Facebook account yangu. Kipindi hicho Facebook
Ipo kasi.
Kwa ulilipa 1000 ya kwako mwenyewe.
imebamba vibaya mno. 1000 nililipa ya kwangu mwenyewe.
Na ulitoka nyumbani kwa mapenzi yako kwenda kupiga picha na kombe la Yanga.
Tuenda kwenye press.
Kwenye press ya hapo sasa umetuelewesha.
Okay, kwenye press.
Tuenda kwenye press conference. Zamani press conferences zilikuwa zinafanyika pale. Kabla klabu yao haijauzwa. Kabla Mzee Magoma hajadhulumiwa klabu yake. Press zilikuwa zinafanyika pale.
Magoma tena.
Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye press, lile kombe liko pale, wanapiga picha, wanachangia buku pale, changia tule, unajua ile.
Changia tule.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Ile picha nikaipost Facebook. Baadaye sasa baada ya kuwa msemaji wa Simba, na sio tu kuwa msemaji, msemaji tishio, ndo wale mabwana wakaanza, huyo mwenzetu, Na haishii hapo tu. Kila nikikutana nao, yani lazima waseme.
Wewe mwenzetu.
Lazima waiongelee ile picha.
Kuna jamaa mmoja mara nyingi nikikutana naye ananiita, anataja jina la timu yake, alafu mwenzangu.
Aya, anasema nyuma mwiko mwenzangu.
Nani mwenzangu? Naambia, utaendelea kuota.
Semaji, turejee huku kwenye ligi kuu. Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnarejesha furaha ama mnawapa furaha wanachama wa klabu ya Simba kipindi hiki ambacho watani zenu wameimarika kweli kweli?
Wameimarika.
Wameimarika.
Sisi hatujaimarika.
Mmeimarika.
Mmeanza vizuri sana, mmeonyesha tishio kubwa, watu wengi wanaitafsiri Simba kama
Msimu huu tumedhamiria kufanya vizuri. Haitakuwa rahisi kwa sababu ya ugeni wa timu yetu na hasa uchanga wa wachezaji tuliokuwa nao. Kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Si kawaida kwa timu kubwa kama Simba na haivumiliki na haizoeleki kwenda miaka 4 pasina kuchukua ubingwa wowote. Kwa hiyo miaka 3 ambayo tumepoteza ubingwa imetosha, tunasema hivyo. Mwaka huu ama msimu huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha, amani na heshima ya Simba Sports Club. Tutapambana kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa kila mashindano ambao tunashiriki ili wanasimba wapate amani, wapate ujasiri na heshima ya mnyama irejee.
Irejee.
Ahmed, ulisema mmeangusha alama 2 lakini mnazijua wapi mtazipata. Umetupa maswali wapi mtazipata. Sasa hivi wanasema ligi hii sio ya kusema utazipata kesho ama kesho kutwa, tunaona timu zimeimarika.
Ya, tumedondosha pointi na Coastal Union, lakini tunajua hizo pointi tutakwenda kuzirecover wapi, tutakwenda kuzifidia wapi.
Wapi?
Yes, na muda ukifika tutawaambia zile pointi 2 tulizozipoteza kwa Coast, huyu ndo amekuja kuzilipia.
Wapi?
Na ile draw, ile draw ya Coast ile pengine haijawapa hofu yoyote kuelekea katika dabi, semaji?
Maswali yanakuwa mengi.
Wakati mwingine unaweza ukawa umevaa suruali alafu ukaweka 2000 ikapotea, kwamba ile mifuko imefanyaje?
Ikapotea.
Umechanika.
Umechanika.
Imechanika. Unajilaumu umepoteza 2000, lakini ulikuwa na mpango wa kuchukua 100,000 uweke mfukoni.
2000. Uweke mfukoni.
Tafsiri yake ni kwamba ile 2000 iliyopotea imekuja kukuonesha kwamba suruali yako ama mfuko wa suruali yako
Tafsiri ni nini?
Uliotegemea.
umechanika, nenda kaurekebishe ili 100,000 itakayokuja isipotee.
Umechanika. Kaushone. Okay, sawa sawa, nimekuelewa.
Umenielewa? Kwa sare na Coastal Union of course inatukera na kutuuma, lakini ni sare ambayo inatukumbusha ya kwamba kuna kitu mnapaswa kufanya, mnapaswa kuongeza, mnapaswa kuacha kuelekea mechi ya tarehe 19. Kwa hiyo tumeokoa 100,000 kwa kushona mfuko wa suruali yetu kuelekea mechi ya tarehe 19. Kwa hiyo ni sare mbaya of course kwa sababu tayari umeshaipata hiyo sare, lakini marekebisho yanayopatikana kutokea pale sasa yana faida kubwa kwenye mechi zinazofuata.
Pale. Ehe.
Tarehe 19 hatutoingia vile tulivyoingia dhidi ya Coastal Union. Yaani yapo mafunzo makubwa ambayo tumeyapata kutokana na mechi hile. Zipo tabia ambazo tunalazimika kuziacha kuelekea katika mechi ya tarehe 19. Kwa hiyo ni sare mbaya, lakini kwa namna nyingine ina faida kubwa sana, kwa sababu hapa ninapokuambia kila tunapokaa mazungumzo yetu ni kuacha yale yote ambayo tuliyafanya ama hatukuyafanya kwenye mechi na Coast na kutengeneza msingi mwingine imara. Na kwenye mechi ya Coast ukiangalia kuna some sort of kujisahau fulani hivi ikapelekea ile sare kupatikana.
Walijisahau nani? Wachezaji wa Simba.
Kwa sasa yale yote yanakuongezea consciousness kuelekea mechi ya tarehe 19.
Na tumeanza kuona kuna baadhi ya wachezaji ikiwemo mchezaji wenu Leonel Ateba anazungumza akijiamini kweli kweli, anasema kwamba ye hajali pale yuko Sergio Ramos, hajui kama pale kuna defender mzuri, anachoangalia yeye ni ushindi, na anawahakikishia wana Simba kwamba atapata ushindi siku hiyo.
Hajali kuna beki gani?
Insha Allah.
Maneno ya Ateba ni kama vile ya kujiamini sana.
Mchezaji lazima uwe hivyo. Mchezaji lazima uwe na guts za kusema na kuzungumza.
Huwezi kuwa mchezaji wa Simba alafu kawa nyonde nyonde. Hiyo sio kaliba ya Simba. Mchezaji wa Simba lazima uwe na, haijalishi utafanya vibaya ama haijalishi utafanyaje, lakini mchezaji wa Simba lazima uwe na courage.
Kangaga. Eh. Mm.
Na sio tu mchezaji wa Simba, mtumishi yoyote wa Simba lazima uwe na courage, kwa sababu unafanya kazi kwenye taasisi kubwa.
Mm. Mm.
Na ndio maana mimi watu hawaniwezi, kwa sababu niko Simba Sports Club.
Hawakuwezi semaji. Eh.
Inawezekana ukawa sio ubora wangu, lakini niko Simba Sports Club.
Mm.
Kwa hiyo maana yake nina backup kubwa.
Mhm.
Hata shabiki wa Simba, mtazame shabiki wa Simba, tazama na mashabiki wa timu nyingine, ni mbingu na ardhi.
Mhm. Mbingu na ardhi.
Shabiki wa Simba atakuwa ni bora, shabiki wa Simba atakuwa yuko sawa sawa, shabiki wa Simba atakuwa na uchumi wa kutosha kwa sababu tu yuko Simba.
Mhm. Bwana wewe semaji. Chumi hapo.
Yaani ile backup ya kuwa Simba inamfanya awe jasiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa Ateba kusema vile ni kwa sababu yuko Simba Sports Club.
Ndio.
Anajiamini kwamba anaweza, haijalishi atafunga ama hatofunga, lakini yeye anapaswa kubeba moyo wa kujiamini kwa sababu yuko.
Ama hatofunga. Kwa sababu yuko Simba.
Hata wewe mwenyewe hapo unaweza kuwa unajiona wa kawaida, lakini ukishajihusisha na Simba Sports Club maisha yako yatabadilika pakubwa.
Ehe. Yanabadilika.
Yeah.
Kwa kumbe shida nazitaka mwenyewe.
Nastaka mwenyewe.
Mimi na la kwangu la mwisho hili hapa Kaina.
Ahmed,
La mwisho.
Bado kama tunaendelea eh?
Sisi hatujamaliza.
Mmemaliza?
Kwa nini tumalizishe?
Haujamaliza. Lakini kuna hili hapa semaji. Mechi tatu mfululizo mmepoteza kwa Yanga. Hii mnakwendaje?
Yeah, kwanza ni mbaya.
Mhm.
Lazima tuseme ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana.
Mm.
Timu kubwa haitakiwi kupoteza with the same opponent kwa mechi tatu. Achilia mbali tu kuwa Yanga.
Mm.
Lakini hautakiwi kupoteza kwa mpinzani mmoja mara tatu.
Mara tatu, of course.
Yes, na ndio maana unaweza kuona hata yule Al Ahly kuna mechi anatufunga, inayokuja tunamfunga, inayokuja sare, tunaanza upya tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm. Nakuelewa vibaya mno.
Kwa hiyo kwa Simba kupoteza mechi tatu mfululizo kwa mpinzani mmoja inaingia katika rekodi mbaya.
Mm. Mm.
Lakini rekodi hiyo ni sisi ndio tunapaswa kuifuta.
Mm.
Na Simba safari hii ndio inapaswa kufuta hiyo rekodi. Wachezaji tumeshawaambia ya kwamba wanapaswa kufuta hiyo rekodi mbaya, na wameibeba, wamebeba na wako tayari kwenda kuipigania Simba kufuta rekodi mbaya. Rekodi ya kupoteza mechi tatu inatuongezea umakini nini cha kufanya, lakini inatuongezea vile vile yani inatuongezea umakini sana sana ni eneo gani tubo, kwa sababu hapa tunachokifanya tunaangalia mechi tatu tumepoteza, ya kwanza tumepotezaje?
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa sababu kila kitu kina sababu, kila kitu kina sababu.
Mhm. Kina sababu.
Yes.
Mhm.
Na hiyo ni Mwenyezi Mungu amesema, amejalia kila kitu kuwa na sababu.
Mm. Na sababu.
Waja'alna kulla shay'in sababa, yani kila kitu amejalia kiwe na sababu.
Mm.
Sasa kupoteza mechi ya kwanza kuna sababu.
Mhm.
Kwa sasa tunakaa tunaangalia sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni huyu, ilikuwa ni hiki, ilikuwa ni yule. Mechi ya pili sababu ilikuwa nini? Ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni vile. Ya tatu sababu nini? Kwa hiyo mnazikusanya sababu zote za kupoteza mechi zote.
Mm. Mhm.
Kama kuna mtu bado yupo kwenye ile sababu, najua namna gani ya kudili naye.
Mm.
Kama kuna kosa lilifanyika la kiujumla, namna gani ya kuliondoa.
Mhm. Ya kudili nalo.
Yes, kwa hiyo tunafanya hiyo upembuzi hapo kuangalia tumekosea wapi katika mechi tatu, tuboreshe wapi. Kwa hiyo mechi hii tunakwenda tukiwa tumeshafanya homework yetu vizuri, wapi turekebishe, wapi tuboreshe, tuwe na mchezo mzuri tarehe 19.
Mm.
Sasa hivi moja ya swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza hasa mashabiki wa Simba ni kumuona mgeni Elie Mpanzu.
Unadhani sasa kwa nini
Wategemee kumuona lini? Pengine mchezo ujao watamuona
Mchezo ujao upi? Wa tarehe 19?
wa ligi kuu ya tarehe 19 ama wasubiri mpaka kimataifa?
Awe Elie Mpanzu usajili wake bado haujakamilika.
Okay.
Na kumbuka Elie Mpanzu amesajiliwa mwezi wa 9, dirisha la usajili Bongo limefungwa tarehe 30 mwezi wa 8.
Mm.
Automatic Elie Mpanzu hawezi kucheza katika mechi za ligi kuu.
Okay.
Katika mashindano ya kimataifa kulikuwa kuna window Ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 ndio usajili wa mwisho ulifungwa hapo. Bado sijapata maelekezo kutoka ofisi kuu kama tulifanikiwa kumsajili katika dirisha lile ama la. Kwa hiyo sina majibu, lakini ninachoweza kusema ni kwamba Elie Mpanzu ataanza kutumika rasmi dirisha dogo la usajili. Hii ni kusema ya kwamba ataukosa mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho ambao utakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 11. Mchezo wa pili utakuwa ni tarehe 4-5 mwezi wa 12. Mchezo wa tatu anaweza kawa tayari ameshasajiliwa, kwa maana usajili umefunguliwa, ameingia na anaanza kuitumikia Simba Sports. No.
Eh?
Yes, Hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo eh? Au turudie tena hapo nyuma?
Iko sawa.
Iko sahihi.
Ladack Chasambi anawapa maswali mengi sana wanasimba, wanasema wanamuulizia hawamuoni, pengine nyinyi kama uongozi kuna lolote kumhusu yeye?
Ladack Chasambi mtoto wa maajabu, ni mzima wa afya. Lakini ana kazi kubwa ya kumshawishi mwalimu mazoezini.
Ah, okay.
Ndiyo kazi,
kwa maana ushindani wa namba sasa hapo.
Ndiyo kazi aliyobakiwa nayo Ladack Chasambi. He is very talented boy, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini anapaswa kuthibitisha ubora wake katika uwanja wa mazoezi. Amshawishi mwalimu mazoezini, atampa nafasi. Kwa hiyo wanasimba, of course tuna shauku kubwa ya kumuona Chasambi, lakini Chasambi mwenyewe anatakiwa kumshawishi mwalimu mazoezini, mwalimu avutike naye na ashawishike naye ili ampe nafasi kwenye mechi za ligi kuu.
Unadhani ni kwa nini watani zenu wanatamba na kusema kwamba matokeo ya dabi wanayo? Kwa nini unadhani wanahisi kwamba wanaweza kuwafunga?
Wameshapata ushindi katika mechi tatu. Kwa hiyo wanapata confidence kubwa. Ukishashinda unakuwa unajiamini pakubwa. Yes. Kwa hiyo kinachowasaidia wao ni kwamba tayari wana rekodi nzuri kwamba tumemfunga, tumemfunga, tumemfunga. Ndio maana wanaweza wakasema chochote hivi sasa.
Okay.
Pin-Pin Camara, mchezo wa mwisho tuseme haukuwa wenye bahati kubwa sana juu yake. Pengine hii inaweza ikawa sababu ya kuondoka na Aishi Manula katika mchezo wa dabi wa tarehe 19.
Mwalimu ndio atakayepanga nani adake siku hiyo, lakini mchezo wa mwisho sio tu kwa Kamara. Mchezo wa mwisho dhidi ya Coast ulikuwa ni mchezo mbaya kwa wachezaji wote wa Simba. Ile ndo siku ambayo nimeona wachezaji wa Simba wote wamecheza vibaya. Wote. Yes. Hakukuwa na ambaye alikuwa anaonesha uhai katika timu. Na huwa inatokea.
Inatokea.
Yes. Kuna mechi ambazo mchezaji mmoja pengine ana flop, na kuna mechi wachezaji wawili, na kuna mechi timu nzima inakuwa iko down. Iko ndicho ambacho kilitokea kwenye mechi ya Coast, wote walikuwa wako down. Kwa hiyo mwalimu ndio atakayesema mechi ya Coast, mechi ya derby aende na nani, namba 2 golini, namba 3, namba 9. Mwalimu ndio ambaye ataamua nani aondoke naye.
Nikiangalia muda hapa Kaina na semaji umetutupa mkono kweli kweli. Langu la mwisho tu, niliona moja ya clip ambazo zilikuwa zinatembea sana, semaji ulikuwa unasema kwamba Hashim Ibwe hawezi kukushauri, ni mtoto mdogo sana. Ni kweli hawezi kukushauri au ni kwa sababu tu ni ya kimitandao tu?
Hamna. Ni mdogo, ananishauri nini kwa mfano?
Mmefanya kazi pamoja, mnajuana sana.
Kufanya kazi pamoja haimaanishi mnalingana pengine. Yes. Ni mtoto mdogo, ananishauri kitu gani?
Mimi siwezi kukushauri.
Huwezi.
Mimi siwezi kukushauri.
Ni mdogo mno,
Lakini mdogo kiumri, lakini kimaarifa pengine akawa ni anakuzidi au levels sawa.
nimemzidi kila kitu yule. Kila kitu cha hii dunia nimemzidi.
Kila kitu umemzidi.
Kaaminika pengine na kampuni kubwa ile tunaona.
Kwa mnaweza mkazungumza, mkashauriana namna ambavyo idara zinakwenda.
na viongozi.
Hata kwenye mataasisi kuna watoto wadogo.
Alisema kwamba kitu ambacho yeye anakifanya kila siku anajifunza kupitia nyinyi.
Wewe na Ali Kamwe.
Na Ali Kamwe. Hiyo huoni kama ni heshima kubwa sana kwake?
Lazima ajifunze.
Sawa sawa.
Unajua nyinyi mnahisi kama vile nafanya maskhara.
Kweli.
Kale ni katoto.
Kwa
Kanda 17 kweli?
Ni kadogo mno sasa. Yani Tunakaa tunashauriana nini yani kwa mfano?
ana familia yule.
Hata
Anakushauri tufanye hivi, Azam si tumeweza hapa ama maisha yangu nimeweza.
Azam kaweza nini? Azam kaweza nini?
Bana mimi kaina ni
Kama anahitaji ushauri, Zaka yuko pale, tutakaa tutashauriana. Yes.
Lakini sio kwa Ibwe.
Ah, Ibwe katoto. Kwa sababu hata wakati nafanya naye kazi sikuwahi kukaa naye tukazungumza pengine. Yes. Sababu bado ni mtoto na bado angekuwa at least mtoto mwenye akili za Unaweza ni katoto mwenye akili za kitoto.
kiutu uzima. Ehe.
Sasa, yani na hii niko very serious.
Sio utani.
Sio nazungumza na nazungumza ili swali lisiendelee tena kuulizwa. Siwezi yani atanishauri nini? Atanishauri nini? Maisha.
Ehe.
Hayajui.
Kazi.
Kazi gani hii?
Ndio.
Ya Simba Sports.
Ya usemaji.
Ya usemaji.
Hawezi kunishauri sababu mimi ni kontawa kwenye hii kazi.
Lakini yale anaweza kukushauri.
Na uzoefu na shule ipo.
Degree.
Ananishauri nini? Na nikingi kwa
Naye anayo, lakini alisema anayo.
Degree pia Ibwe anayo.
Alisema na degree. Sisi tulizungumza na Ibwe. Ametuambia elimu yake ni degree. Kwa Ahmed Ibwe ni umemkataa kabisa yani.
Katoto bana.
Ila Ali anaweza kukushauri.
Na hawezi kushauri.
Ali pia ni mtoto.
Nyinyi mnanichukulia poa eh? Mmenizoea.
Ahmed, kwani wewe tuseme hivi, usiongee kwa umri ba kwa namba. Wewe labda tuseme katika kuzungumza, watu ambao unazungumza nao wewe ni mfano wa kina nani? Yaani ambao pengine tunawajua katika jamii zetu.
Anazungumza nao nini sasa?
Yaani watu ambao unaweza kukaa nao, yani kushauriana, kushauri wewe.
Kwenye kushauriana, mkakaa mkazungumza lugha moja mkaelewana.
Ni wakina nani?
Level zipi?
Kwanza kwenye vita mnaga ushauri. Hiyo lazima mjue. Katikati ya vita ukitaka kupewa ushauri na mpinzani wako, maana yake unataka akupoteze. Kimsingi ni kwamba mimi nina watu wengi sana ambao wamenizunguka. Kwa mfano, hapa juzi tu nilipokea message, umeona. Wataalam chuo kikuu cha Dar es Salaam.
It is.
Bana semaje? Pata muda uje tushauriane shauriane kidogo kuhusiana na
maprofesa.
Ake Mungu.
Hiyo sio utani.
Eh?
Hiyo sio utani.
Kwa unashauriana na maprofesa.
Ningeonesha message hapa.
Utatuonyesha tukifunga kipindi.
Umeona.
Muda.
Kwa hao ndio watu ambao
Unashauriana nao.
Level zake semaje?
Yes, kwamba na nakaa bana, sikiliza idara fanya 1 2 3 hivyo yani. Lakini wapo watu wengi ambao wanaweza wakanisaidia. Na of course mimi nasaidikika sana. Kuna wakati nakwama, umeona bana, unapokea mawazo ya watu na unasonga mbele. Huwezi kukaa ama kuishi ama kufanya kazi bila kupokea mawazo. Lakini lazima uangalie nani anakushauri. Hasa kama mtu, sababu iko hivi formula le, kama mtu amemzidi kila kitu, hawezi kukushauri.
Sio Ibwe. Ibwe amemzidi umri,
Kila kitu kwenye hii
Kila kitu.
Pesa.
dunia. Kila
Kila kitu. Kaina,
Wake.
Kila kitu.
tuweke nukta hapo, tuweke nukta. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa PMT.
Mmemaliza?
Tumemaliza semaji.
Serious.
Kabisa kabisa.
Wake umemzidi.
Yote mlopanga kuuliza mmemaliza.
Yote tumemaliza.
Kwa nini una kipi ambacho leo unataka kutuuliza sisi?
Au hujamaliza?
Labda tuulize sisi. Tuulize sisi basi.
Naona kama tumesalimia tu.
Kweli. Mashine bado haijachemka.
Hiyo ndo mashine ya kuongea.
Dakika ngapi?
Lisa tumetumia.
Bado tunalisa.
Tumetumia lisaa.
Hojini mtakatakata. Leo mnapandisha hiki, kesho mnapandisha hiki, kesho
Imetosha mashine.
Bado, yani bado yani. Ndio kwanza unaanza kuchemka chemka.
Au mmechoka?
Hapana.
Mmechoka, mmeishiwa maswali.
Hapana, tumemaliza.
Na mmekuja wengi wengi.
Na bado tumekushindwa.
Hamjanishinda.
Bwana, huyo ni semaji la Ubaya Ubwela, semaji Ahmed Ally, semaji mwenye degree yake hapa town, semaji ambaye anawazidi watu wengi sana hapa kwenye idara yake ya habari na mawasiliano.
Tumekushindwa. Semaji asiyeshaurika.
Mashine ya kuongea. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa PMTV kwa kutenga muda wako na kutufuatilia.
Nataka nilogwe.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kupatikana interview hii, akiwemo Abdul Mkienge, Boss Malcolm na wengine ambao wameshiriki interview hii kufanyika, niseme asante na mpaka wakati mwingine.